Bwana, pole kwa matokeo bwana.
Shapoa.
Mmekubali kupoteza goli mbili alafu na mchezo hujaisha.
Mchezo haujaisha kwa sababu kulikuwa na mambo mengi ambayo tunaweza kuita sintofahamu, kwa sababu kuna vitu tulikubaliana, lakini mwisho wa siku wenzetu wakawa wanataka wapate furaha kwenye mechi hii, kwa sababu kwenye mechi sita mfululizo wamekuwa wanasumbuka. Sasa leo hii walikuwa wanataka watengeneze furaha ili angalau matatizo yao kidogo waweze kuyarekebisha.
Kwa kutengeneza furaha kwa namna gani wakati mpira tumeona uwanjani mcheza wote?
Ukiangalia tulichokubaliana ni kwamba tucheze wale ma-influencer, wale ambao wanaonekana kwenye mitandao na wanaojulikana, lakini walichokifanya wao ni kuchomeka chomeka watu kwa ajili ya kutengeneza furaha ambayo wamepoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kifupi ameharibu ile mechi. Ndani ya mchezo umeona namna ambavyo refari ameshindwa kumudu mchezo, na yeye ndio amesababisha changamoto zote mpaka mechi imefika katika hatua ile.
Makosa ya refa ni yapi katika mchezo huu ikiwa mlikuwa mnaona wote mnacheza kwa usawa imeni?
Ukiangalia penalti kama mbili hivi za wazi ambazo yeye refari ameweza kuzikataa. Ujue mchezo wa mpira ni mchezo wa hisia. Umeelewa? Hatukupanga hii mechi ishie hapa wala hatuja plan hivyo. Tulitamani tucheze mechi kwa amani na usalama, lakini mwisho wa siku refari ameshindwa kumudu mchezo kiasi kwamba watu wamepata tempa, mwisho wa siku mechi imeshindwa kumalizika. Lakini kama kweli tungecheza sisi ma influencer, maana mechi ingekuwa ingebalance vizuri. Kwa mfano pale uwezo umuoni pale mzee wa Saluti, umuoni Kisugu, umuoni mtu kama mchungaji wa Simba, umuoni mzee Mwenda, au ndio influencer ambao tunaona sisi wanazungumza kwenye mitandao. Unawaona watu ambao huwafahamu, hawafahamiki. Kwa hiyo kwa kifupi mpira mchezo umeharibika. Watu walitaka wapate ladha, watuone sisi ambao huwa tunazungumza kwenye mpira namna gani tunacheza mpira.
Lakini matangazo yalikuwa anasema ni dabi ya mashabiki, sio dabi ya mafreelancer. Huoni kwamba pengine waliocheza Simba Sport Club pia ni mashabiki wa Simba kama ilivyokuwa upande wa Yanga?
Waliocheza sio mashabiki, waliocheza ni wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali. Mashabiki tuloa kusudia kwa sababu tulitengeneza kwa sababu gani? Sisi tuna umoja wetu unaitwa Tanzania Sports Influencers Promotion. Ni umoja ambao tunakusanyika mashabiki ambao ni ma-influencers, na ndio tulioandaa hiyo mechi. Madhumuni kwamba sisi ambao tunazungumza kwenye michezo tutengeneze umoja ambao tutakuwa tunakaa tunazungumza tunacheka pamoja. Lakini mwisho wa siku wenzetu walichokifanya, kwa sababu muda mrefu hawajapata furaha na waliamini kwamba mechi hii pengine tungewafunga wangeendeleza mgogoro kwenye timu yao, wakabidi walete watu ambao sio. Ukiangalia kikosi chetu na chao, wachezaji wengi waliocheza si wale ambao wanafahamika kwenye mtandao. Kwa hiyo wamepoteza ladha ya mechi halisi, wamepoteza mchezo, watu wamekosa burudani. Yaani watu walikuwa wamekuja hapa kuona burudani, lakini mwisho wa siku burudani imeenda.
Nabii Meja, utatu umeanza baada ya kufungwa goli mbili kabla hawajaingia hata wachezaji ambao mlikuwa mnawashuku, kwa sababu tumemwona msemaji na afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ameanza kupaniki baada ya kuingia mchezaji hapo, ameshafunga goli mbili. Si kwamba pengine labda zile goli mbili zimewachanganya na kuwatoa katika mood ya mchezo na kuona kwamba wanaoingia ni wageni pia kwenye kikosi cha Simba.
Tangu mwanzo wakati mechi inaanza, kiukweli hata ukiwahoji wenyewe watakwambia kila mmoja alienda kwenye vyumba vya mwenzie kwenda kukagua, na mimi ndio naenda kuwakagua watu wa Simba kuangalia kama mchezaji gani ambaye hana influence na anacheza. Lakini mwisho wa siku tulipokuja kwenye touch line, wale wachezaji ambao sisi tuliwaingua bado wakawaanzisha. Angalia vizuri, angalia kikosi ambacho sisi tumecheza cha kwanza kile. Angalia kama kuna mchezaji gani ambaye wewe humjui ambaye unaonekana kwenye social media. Lakini angalia wao, angalia kile kikosi, nadhani mlikuwa mnaangalia mechi wote, wala sio swala la ushabiki wala nini. Angalia kikosi chetu na kikosi chao tulivyoanza, utagundua kwamba wachezaji wengi ambao wa Yanga tuliocheza ni tunaofahamika, lakini upande wao yaani sio wanaofahamika.
Lakini mchezo umesema wameanza kikosi wamechomeka toka mwanzoni, mmeruhusu mchezo uende mpaka amefunga goli mbili. Kwa nini msingegomea mchezo mwanzoni, imekuja kugomea baada ya kufunga goli mbili?
Lengo lilikuwa sio kugomea, lengo lilikuwa tunataka tucheze ili tuonyeshe wapenzi waliokuja kwa uwanjani hapa waweze kupata burudani. Lakini mechi ilipokuwa inazidi kwenda, unaona na referee tena akawa upande wao. Yaani hicho ndio kilichoharibu mchezo. Akiharibu mchezo, sisi tulikubali kwamba poa, pamoja wameingiza majeshi wamefanyaje, lakini sisi tunacheza mchezo. Lakini unamuona Tatu Malogo namna alivyokuwa anachezesha mpira, unaona kabisa naye kama amekuwa mtu wa 12 kwenye timu ya Simba, kitu ambacho sio fair. Sio kwamba hapa tu referee, hata huko Ulaya na wapi ndio wanakuwa wanaharibu michezo. Hatukupanga kile kilichofanyika, lakini makosa ya mwamuzi yamesababisha hivyo.
Kuna namna ya kuomba labda pengine mechi irudiwe ama pengine imeridhika na matokeo haya.
Mechi kurudia sasa, kwa sababu mchezo ni furaha tu. Sisi ni furaha, ndio maana mechi imeisha, tunakumbatiana, tunacheka, tunafanyaje, hakuna uadui wote.
Lakini mmesusa pale kwenye kupewa zile beji za kupewa, I mean ni medali zile, mmesusa pale, hamjahudhuria kabisa.
Sasa hapo siwezi kujua kwa nini Viongozi wameamua kusema kwamba
Lakini wewe ulikuwa captain wa timu yako na wewe pia hujaonekana.
Mimi sio kapteni. Kapteni alikuwa Ally Kamwe, baadaye akampasia Godi Yanga. Mimi kwenye hili kundi maana mimi ni mwenyekiti msaidizi. Kwa hiyo kuna mwenyekiti ambaye ndio yuko upande wa Simba. Sasa kilichoendelea pale sikujua kwa sababu na mimi baadaye nilienda kumwangalia mgeni rasmi juu kule, kwa baadaye nakuta viongozi wanasema kwamba tutaenda kuchukua medali. Ni vitu vya kawaida, vitu vya upendo, wala hakuna uadui mpaka sasa hivi, hakuna uadui wote.
Kwa hiyo tumalize na lipi sasa, kwamba kocha I mean referee ndio amesababisha ama pengine wachezaji walioingizwa wamesababisha?
Vyote viwili, lakini ila ya referee ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa hisia. Mpira wa miguu ni mchezo wa hisia. Kwa hiyo vyote viwili, wachezaji kuingia wakati sio wachezaji wenyewe, alafu pili kingine ni namna ambavyo referee alivyochezesha mpira.